Leo acha nifanye kama mchambuzi hivi. Hii CHAUMMA ya juzi, CHAUMMA imechukua masalia ya Chadema, imechukua na Chadema pale, halafu mzee Hashim Rungwe tunamjua miaka yote, mtu very humble, anazungumza habari ya kula ubwabwa. All of a sudden mzee Hashim Rungwe na CHAUMMA wana magari, wanafanya mikutano kila pahala, yani wako kila pahala CHAUMMA, licha ya kwamba ufuasi haupo kimsingi, yani wananchi wameshawajua hawa bwana watakuwa mpango wa kando hawa. Kwa hiyo ufuasi huu haupo, lakini tunaweza kuhoji nyinyi ndugu zetu, nini siri ya mafanikio? Okay, ni haki yao, ni kweli, lakini si na mimi nina haki ya kuwachambua, si ndio? Kuwachambua nao wakipata muda wa kunichambua na kujibu na wakaribisha, lakini nasema anawachambua wanafanya mkutano wanachadema wale masalia wameingia huku, si ndio? And then boom, juzi wamepata mgombea urais na nampongeza Bwana Salum Mwalimu. Ndio nauliza tena, Mama Samia, kweli unajisikia amani na ndugu Nchimbi mnakwenda kutia uchaguzi na Salum Mwalimu? Kwanza mfano mnaweza kumsema hoja gani Salum Mwalimu? Mnamwambia nini? Salum Mwalimu, hilo moja. Mbili, ACT Wazalendo, kuna mtu mmoja rafiki yangu sana, mwandishi wa habari mwandamizi, ujumbe huu umfikie, amenilalamikia, kwani unawagusa ACT kwa nini? Nasema kwani si kama uchambuzi tu, kwa sababu kimsingi ACT huku barabarani inaonwa kama CCMB, inaonwa kama CCMB, ndio CCMB hao. Kwanza kuna ndoa kule Zanzibar, hilo la kwanza, wanaendesha serikali ya umoja wa kitaifa, lile ni jambo zuri, limeweka utangamano, amani kule Zanzibar. Lakini kuna story ambazo mjini hapa hazikosekani, kwamba huyu bwana mwasisi wa chama hiki alikuwa na undugu sana na mojawapo, si ndio? Sasa mtakuwa na kuzungumzieni kwa kodi na simu, sio mnachelewa kuzishika. Ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi. Yule bwana ana uhusiano wa karibu sana na mojawapo ya wanamtandao waandamizi.